Mtume alayhi salatu wassalam katika hadithi hii ya Thauban akaeleza maneno akasema subhana sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wala yukdhifanna Allahu fi qulubikum alwahan, Allah tabaraka wa taala ataingiza katika nyoyo zenu wahan. Masahaba wakawa neno wahan hawajalielewa linakusudia nini. Ikiwa neno wahan katika lugha ya Kiarabu lina maana ya unyonge, anakusudia nini Mtume sallallahu alayhi wasallam? Masahaba wakamuuliza Mtume, ya Rasulullah, mal wahan, ewe Mtume wa Allah, wahan ni kitu gani? Qala hubbu dunya wa karahiyatul maut. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia, wahan ambao Allah ataingiza katika nyoyo zenu ni mapenzi makubwa ya dunia. Mtaipenda sana dunia, kwa maana ya kwamba mtakapokuwa mnaipenda dunia mapenzi makubwa, mtapoteza wakati wenu katika kuimarisha dunia, mtapoteza nguvu zenu katika kuitengeneza dunia, mtapoteza wakati wenu katika kuimarisha dunia. Ajabu ni kwamba mnaimarisha kisichodumu, mnajenga msichokikalia, mnakusanya msichokitumia. Kwa hiyo mapenzi ya kuikusanya dunia yatakuwa ni makubwa sana, na hili halifichikani kwa mmoja wetu. Jitihada za dunia ni kubwa sana kwa kila mmoja wetu kuliko jitihada za dini. Dini imepewa muda kidogo, ule muda ambao utakuwa dunia haina kazi, dunia haina jambo, ndo dini itapewa sasa. Kama ni dakika 5, kama ni dakika 10, ndo dini inapewa huo muda. Lakini hata hizo dakika 5 na 10 pia, dunia ikipata dharura ya kuingia huko, dini inakosa huo wakati pia. Kwa hiyo baba hana nafasi ya dini, mama hana nafasi ya dini, watoto hawana nafasi ya dini. Kila mmoja ameshughulishwa na kuikusanya dunia. Na Allah akatutolea mifano mingi ndani ya Qur'an juu ya wale ambao walipoteza wakati wao, wakatumia fursa zao, wakatumia afya zao kuikusanya dunia, alafu Allah akajalia ile dunia ikakusanyika kwao. Anatuambia Allah subhanahu wa ta'ala, kam taraku min jannatin wa na'im. Hebu angalieni hao, kam taraku min jannatin wa na'im wa zuru'in wa maqamin karim wa na'matin kanu fiha fakihin. Angalieni mabustani yao, magorofa yao, majumba yao, neema walizokuwa nazo, matunda yao, wameviacha vyote, wameondoka, hawana kitu. Hebu angalieni muwaidhike. Na nyie mmepoteza wakati wenu, hamna muda wa kuifuatilia dini yenu, hamna muda wa kuisimamia dini yenu. Kila mmoja bajeti yake ni kuhakikisha dunia yake itaimarika kwa kiasi gani, lakini dini yake atakavyopenda Allah basi ndivyo itakavyokuwa, atafanya atakavyojaliwa. Lakini humsikii mtu anasema dunia hii nitaipata nitakavyojaliwa, dunia lazima niipate, ama hiyo dini nitakavyojaliwa. Na huu sio mwendo. Tubadilisheni mawazo yetu, tubadilisheni.